Kutokana na kuongezeka kwa matendo ya ukatili nchini, baadhi ya wazazi wameomba kuongezwa kwa elimu ya mara kwa mara kwa makundi rika ya vijana ili kuweza kuwanusuru na athari za utandawazi kwa kizazi cha kidigitali. Hayo yamesemwa na wakazi wa Makulu jijini Dodoma wakati wa maziko ya kijana Dominic Kigula mwenye umri wa miaka 31 aliyeuawa kwa kuchomwa na kisu ndani ya chumba alichopanga alfajiri ya Julai 20 mwaka huu akiwa na mwanamke aliyejulikana kwa jina la Esther Shinyango mwenye umri wa miaka 25, huku mwili wa mwanamke huyo ukisafirishwa kuelekea mkoani Tabora kwa maziko ambapo wivu wa mapenzi unatajwa kuwa chanzo cha mauaji hayo.
Haya mambo ya ugoni, haya mapenzi nini yalikuwepo, lakini hayakuwa kama hivi ya moto. Sasa hivi kwa kweli yamezidi mno. Kipindi kimekuwa kigumu. Watoto wenyewe ukianza kuwakanya utakuta wako mbali kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tuseme tu kwa ujumla maadili tu ya watoto wetu yameshaporomoka sana.
Ni mambo ya utandawazi yamekuwa mengi. Utandawazi umekuwa mkubwa, watu wanaangalia, wanaiga mapenzi ya nje, wanayaleta huku kwetu, mambo ya mila na desturi yamepungua. Kuwepo na semina za mara kwa mara kwa makundi ya vijana.
Mimi ninachoona ni kwamba elimu lika tumekuwa hatutambui. Kwa mfano kabisa unaona hawa ni wazee napaswa niwasikilize, ama hawa ni wazazi napaswa niwasikilize, ama kwa mfano sisi Wakatoliki wanasema siku ya Mungu ushike kitakatifu, labda kwenda kumuomba Mungu, hatufanyi hivyo. Kwa hiyo hayo yote naona yanatugharimu kama sisi wananchi.